Waislam takbir! Bado sauti ndogo, takbir! Msafara wa Alhaji Dr. Sulle nao unaingia katika viwanja hivi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Raha sio raha, raha sio raha. Tusemeni masha Allah, tusemeni masha Allah, tusemeni tena masha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu tuliohudhuria katika kongamano hili la mawaidha na dua linalofanyika katika mji wa Mererani ama mji mdogo wa Mererani uliopo katika wilaya ya Simanjiro katika mkoa huu, walila alhamdu, leo ni siku yetu ya pili tukiwa katika mkoa wa Manyara katika ziara yetu inayojumlisha mikoa ya Arusha, Manyara, Singida, Mwanza, Kagera, Geita, Iringa, Ruvuma. Hiyo ndiyo ziara yetu ya mwaka 2023 panapo majaliwa. Na katika mkoa huu wenu tumefanya maamuzi kuwa katika eneo la Mererani tu. Kwa hiyo kwa mkoa mzima huu wa Manyara, watu wa Mererani ndio mmepata bahati ya kuchaguliwa kupita katika ziara yetu hii, japo yako maeneo mengi ambayo tungeweza kuyapita pia, lakini kutokana na muda na umuhimu wa ratiba zinazofuata na wingi wa maombi ya mikoa ambayo tunatakiwa tuitembelee, tumeona katika mkoa wa Manyara tufanye katika mji wa Mererani, na idadi ya siku tulizopanga ni hizi tunazozikusudia, siku 8 ambazo tumezianza jana. Jana tulitoa mti wa Shajarati Nur na tukasema leo kwa wale walioukosa tutauleta hapa ili watu waupate. Nasikitika kusema jitihada zetu za kuhakikisha mti ule unapatikana leo zimeshindikana kutokana na swala la usafiri kutoka Dar es Salaam kuuleta katika mkoa wa Arusha, na badala yake dakika chache zilizopita ndiyo nimepokea simu kutoka Na huu ni mtihani sana kwa watu wa Mererani, hasa kina baba. Najua kesho ni Simba ya mechi ya Azam na Simba. Sasa utachagua kutazama mpira au kuja kuyanusuru maisha yako. Na mti ule utatolewa kesho kwa sababu ya muda tumeshindwa kuupata kwa wakati. Na nataka nikwambie mti ule ni muhimu kwa sababu ndicho kiungo kinacho active mafuta maalum yanayojulikana kama mafuta ya silver oil. Mafuta ya silver oil ama zaitul fidha ni mafuta yenye uwezo wa kutibu maradhi ya kibaiolojia na yasiyokuwa ya kibaiolojia. Napozungumzia magonjwa ya kibaiolojia, na kusudia magonjwa yanayoweza kupimwa katika vipimo vya kisasa na mtu akagundulika kwamba ana tatizo gani. Anaweza kupimwa kwa vipimo vya x-ray, ultrasound, MRI, echo na vingine vingi, ambako mtu atagunduliwa na magonjwa kama vile moyo, presha, kisukari, vidonda vya tumbo, tezi dume, kansa ya shingo ya kizazi, tatizo la mparaganyiko wa vichocheo na mengine mengi. Magonjwa haya ndiyo tunayaita magonjwa ya kibaiolojia. Mafuta ya Zaitul Fedha, ikiwa una presha zinazosababishwa na majini, na hapa naomba nieleweke, wako watu wana maradhi ya presha lakini presha zao zimesababishwa na mashaitani. Asa ikiwa presha yako inasababishwa na mashaitani wa kijini, mafuta ya Zaitul Fedha yanatibu presha hiyo na itaisha. Lakini ikiwa ya kibaiolojia, unahitaji tiba ya kibaiolojia. Mafuta ya Zaitul Fedha yanatibu magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa kina mama, watu wenye matatizo ya majini mahaba, wanawake wenye shida ya majini mahaba, majini ashku ambayo yako koo 19 miongoni mwa koo 660 za mashaitani wa kijini wanaoishi katika mgongo wa ardhi. Katika koo hizi 19 za mashaitani au majini wanaoitwa majini ashku au majini mahaba, moja ya tabia zao ni kuharibu mifumo ya uzazi ya wanawake. Na mara nyingi mwanamke mwenye tatizo hili anaweza kuwa na dalili za aina kuu mbili. Anaweza kuwa na dalili za wazi na anaweza kuwa na dalili zisizo za wazi. Dalili za wazi zinaambatana na ndoto. Mwanamke ziko ndoto ataziota. Na wewe unayenisikiliza, ikiwa una dalili hizi, basi wewe umesibiwa na moja kati ya zile aina 19 za majini ya ashku. Japo dalili ni nyingi, nitajitahidi kuzitaja chache. Kuota unafanya tendo la ndoa, kuota mjamzito, kuota unajifungua, kuota unanyonyesha, kuota unapaa angani, unaruka juu ya anga unapaa, kuota unatumbukia katika shimo au maporomoko, kuota unatereza unataka kuanguka, kuota unapendwa na mwanamume anakutongoza, amekupeleka kwenye nyumba nzuri, kuota unaogelea kwenye maji au uko kando kando mwa maji, kuota unasafiri, uko katika safari ya gari au ndege, lakini safari ina misukosuko. Kuota unafukuzwa na ng'ombe, kuota unafukuzwa na simba, kuota mwanamume mzuri yuko mbele yako, kuota umefikia mahali unafunga ndoa, au kuota unavishwa pete au umevishwa nguo ya harusi na nyingine nyingi za mfano huo. Wewe utakuwa umesibiwa na jini mahaba au ukawa umeota nyoka. Na mara nyingi ukiota nyoka uko naye karibu, lakini hakudhuru. Yani kuna watu anaota nyoka yuko karibu yake lakini hamdhuru, mara kamzingilisha kwenye mguu, mara kamvingirisha kiunoni, mara mkononi, mara anaona kama kalala naye kitandani. Ukiona wewe una dalili hizi, wewe tambua una shida ya jini mahaba. Dalili zisizo za wazi kwa upande wa wanawake ni kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kutokufeel, kutokuhisi ladha na hamu ya tendo la ndoa, kuwa na hasira zisizokuwa na sababu, yani kuchukia chukia bila sababu, kuchukiwa na watu, yani watu kukuchukia bila ya sababu, ukishika pesa haikai, yani ukipata kipato unakitumia bila ya kufanya jambo la msingi, kumfanya kuwa na ugomvi na mpenzi wako au mumeo, kutokuwa na maelewano katika mahusiano au ndoa, magomvi ya mara kwa mara, kujihisi kwamba wewe mwanamke unaweza kuishi bila ya ndoa, yani mwanamume sio lazima kwako, muhimu kutafuta fedha. Hizi ni dalili tunaziita zisizokuwa za wazi, na watu wengi katika wanawake wanasibiwa na dalili hizi. Dalili nyingine ni kuwa na mimba isiyoonekana, yani una dalili zote za mimba lakini ukienda kupima mimba haionekani. Kuhisi tumbo linacheza kama tumboni kuna mtoto ambaye mtu mwanamke mwenye mimba miezi 4 na kuendelea. Ukiwa unaona dalili hizo, tumbo linacheza au linakuwa kubwa au na dalili zote za mimba na ukipima hukutwi na mimba, hiyo ni katika dalili za jini mahaba. Maumivu wakati wa hedhi, maumivu kabla ya hedhi, maumivu baada ya hedhi. Na kuna wanawake anachukia tendo la ndoa hata kama kuna siku anasema anataka kujaribu, kapata mpenzi, wamekubaliana kesho saa 5 tukutane mahali fulani, basi saa 2 asubuhi damu zilikotokea hazijulikani, hata kama sio tarehe zake za bridi, anawakuta wekundu wa Msimbazi hao, ili mradi tu asiende kwenye hilo jambo. Ukijiona una dalili hizi, au kutokwa na hedhi kwa muda mrefu, hedhi yako ikachukua zaidi ya siku 8, 10, 15, au ukawa inajirudia zaidi ya mara moja ndani ya mwezi mmoja, kipindi cha ndani ya siku 20 hedhi inarudia mara 2, wewe tayari una dalili za kuwa una jini ya ashku. Mafuta haya ya silver oil yana baraka kubwa ya Mwenyezi Mungu katika kutibu aina hii ya mashetani. Japokuwa mafuta haya yanatibu aina nyingi za mashetani, hata zile aina 5 za majini wakorofi zaidi ambao wasoma rukia na waganga wa tiba wamewashindwa, hawawezi tena. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu wameshakwenda kwenye vituo vya rukia huku na kule, lakini hawajafanikiwa kutoa mashetani hao. Wako watu wameshashiriki makanisani, wamekwenda kuombewa sana, wametolewa sana, pepo mchafu toka sana, anapata nafuu pale tu, akitoka nje ya kanisa tatizo ni lile lile, linarudi katika hali ile ile. Wako watu wameenda kuwasomea dua, wanasomewa rukia, Miezi 10, mwaka, mpaka unakata tamaa mwenyewe, lakini hakuna nafuu unayopata. Nafuu inakuwa ya muda. Baada ya hapo mashetani wanarudi tena na kukutesa vile vile. Kuna aina 5 za majini wakorofi zaidi duniani, ambazo aina hizi 5 Silver Oil Mungu ameibariki kuwa na uwezo wa kuwateza nguvu na kuwakimbiza katika mwili wako, kwa sharti tu utatumia kuanzia chupa 4 na kuendelea. Chupa 3, 4, 5, hazivuki 6, tatizo litakwisha kabisa inshallah. Aina ya kwanza ya mashetani hao ni hawa majini mahaba tuliowataja. Aina ya pili ya mashetani hao ni majini cheketu, majini wa kichawi. Majini hawa kawaida yao hukaa makaburini. Hawa ni majini wanaokwenda kufanya kazi za kichawi, wanaibuliwa kutoka katika maiti za makaburini. Majini hawa akikuvaa yeye mwenyewe akikuvaa, au mtu akakutumia akakuvaa, majini haya yanakusababishia hali ifuatayo. Jambo la kwanza kabisa litakalokupata, utachukiwa na watu kuliko maelezo. Kila jambo lako litaharibika, kila mpango wa pesa unaofanya hautatimia. Lakini baya zaidi, utafikia mahali utakuwa unaota uko na watu makundi kwa makundi. Ima utamuota mmoja watu unaowafahamu, usiku mko kwenye makundi, unakula chakula, tena chakula chenyewe nyama nyama na wali au na ugali, unakula vyakula vya hivyo. Au utaota uko msituni, mahali mko watu wengi, wewe na watu fulani, na katika lile kundi unaweza kuona mtu yuko pale unayemkumbuka. Anaweza kuwa ndugu yako au rafiki yako au jirani yako, mtu uliyemzoea. Utafika mahali utakuwa una moyo wa hasira. Mtu akikuchukiza unatamani umkamate, umpasue atoke damu. Yaani utakuwa unatamani kuona rangi ya damu, au utakuwa unatamani kuona harufu ya damu. Wewe una jini cheketu, wewe una jini wa kichawi. Jini huyu ana madhara. Mwisho wa siku utakuwa unahisi mtu wa familia yako, ima mumeo au mtoto wako au mzazi wako au ndugu yako yoyote au mtu wa pembeni, unatamani umkamate, umnyonge mpaka umuue. Nafsi yako inatamani kuua. Ukiona una dalili hizi, wewe una jini cheketu. Jini watatu anayenyooshwa na mafuta haya vizuri ni jini maiti. Kuna watu wametengenezewa majini misukule, majini maiti, majini ambayo pia anaishi makaburini. Dalili ya kwanza ya jini huyu, anamfanya kama ni mwanafunzi hapendi kwenda shule, na akilazimishwa shule analala. Kama ni kazini, we ni usingizi. Jini huyu anakufanya muda mwingi uwe na usingizi. Kila unapokaa usingizi haukuishi. Jambo dogo tu, muda mfupi unatamani kulala. Ukiwa darasani huwezi kuandika, mwalimu anafundisha unatamani kulala. Maisha yako yatakuwa ya hivyo, wewe ni mtu wa kulala. Na ikitokea amekuvaa, ukilala, ukipoteza fahamu ukalala, akipanda katika kichwa chako, anapanda kwa wewe kukutia usingizi. Unaweza kulala mpaka masaa 5 kama umekufa, mpaka watu wanajiuliza, tangu saa 2 mtu kalala, saa hizi ni saa 7, hajisikii chochote, hata ukimfinya hasikii maumivu. Huyo ni jini maiti. Mafuta haya yanashughulika sana na jini maiti, ikiwa utamshughulikia kwa kutumia mafuta ya silver oil. Tuseme inshallah. Kuna watu wana majini wa kifafa. Kuna watu wanaugua vifafa vya ukubwani. Kuna watu wanaugua vifafa vya utotoni. Lakini baadhi ya vifafa vinasababishwa na tatizo la mashaitani. Mtu anaposomewa au akisikia mshtuko, anaanguka, anafanya conversion, anafanya ile miguu yake na mikono yake, anajipiga piga, anakoroma, mwisho unamuona anatoa ute mfano wa maziwa, matakataka yanatoka mdomoni. Ukijiona au ukimuona mtu wako ana shetani huyu, mafuta haya yana uwezo mkubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kuondosha tatizo la mashetani hawa katika mwili wako. Kana kwamba hiyo haitoshi, Mafuta haya yanashughulika na wale watu ambao wanatumwa na maji, wanatumiwa majini wa kuwaharibia maisha. Mara nyingi tunawaita majini vipora, majini wasiokuwa na kundi maalum. Kwenye kundi hili unaweza kukuta majini wavuta bangi, mnywa gongo, unaweza kukuta mzinifu. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu hata ufanyaje pombe haachi. Kuna baadhi ya watu hata ufanyaje bangi haachi. Kuna baadhi ya watu hata ufanyaje maisha ya ovyo haachi, kwa sababu ana shetani anamfanya aishi katika maisha hayo. Na atakuwa ni mtu wa kuchukia maendeleo, hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya vitu vya maendeleo. Huyo hata ukimpa biashara, biashara haiwezi kuenda. Ukijiona we hata ukipewa mtaji wa biashara unakufa. Ukipewa kazi muda mfupi unaacha au kuachishwa. Ukiwa umeelekezwa mahali ukakae ufanye jambo fulani la thamani, we hulifanyi. Tambua we umesumbuliwa na majini mahaba. Una tatizo la mashetani wa kijini, una tatizo la majini ya aina tofauti tofauti. Tunakwenda kukusaidia kwa kutumia mafuta ya silver oil, mafuta ambayo nimesema kule mjini Arusha